Mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Albert Msando leo ametembelea eneo la Kimara Mwisho na kukagua agizo lake la kusawazishwa eneo hilo ili wafanyabiashara wapangwe waendelee na shughuli zao. Mheshimiwa Albert Msando alifanya mkutano mkubwa wa wafanyabiashara na kusikiliza kero ambayo inawakabili. Miongoni mwa kero kubwa ni TANROADS kutaka kuwaondoa wafanyabiashara hao ili waendeleze mradi wa utengenezaji wa barabara. Mheshimiwa Albert Msando baada ya kusikiliza pande zote mbili, upande wa TANROADS na upande wa wafanyabiashara, ametoa maagizo kwamba eneo hilo lisawazishwe kisha wafanyabiashara wapangwe katika eneo hilo huku shughuli za utengenezwaji wa mradi huo ukiwa unaendelea. Baada ya eneo lote kutengenezwa, ndipo tutaangalia lipi eneo limebaki na lipi eneo halipo, ili wafanyabiashara waangalie namna ya kufanya. Mara baada ya kutoa agizo hilo, amekuwa akitembelea katika eneo la Kimara Mwisho mara kwa mara ili kuangalia utekelezwaji wa agizo lake. Mheshimiwa Diwani wa kata ya Saranga John Jeremia Sanga amekuwa mstari wa mbele na viongozi wa serikali ya mtaa pamoja na viongozi wa chama kutekeleza agizo la mkuu wa wilaya kuwapanga vizuri wafanyabiashara na kuwasogeza ambao walitakiwa kusogea ili eneo hilo lianze ukarabati mara moja. Mara baada mkuu wa wilaya kufika katika eneo hilo, amefurahishwa na zoezi ambalo limeendelea na kilichomfurahisha zaidi kukuta mashine tayari zipo eneo la tukio na zinasawazisha ili wafanyabiashara hao waendelee kupangwa. Mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Albert Msando amesema zoezi hilo linaendelea vizuri na mara baada ya kukamilika wafanyabiashara watapangwa ili waendelee kufanya biashara zao. Amesema hafurahishwi na mfanyabiashara yeyote kuondolewa katika eneo hilo, kwani wanatafuta riziki zao ili waweze kusaidia familia zao. Akiongea na TANROADS amewaambia, natamani na nyie pia mguswe na wafanyabiashara hawa, wakija kufanya biashara zao wapate hata 1,000, 2,000 ili waweze kukidhi mahitaji ya familia zao. Hivyo basi eneo lisawazishwe, tutizame ni eneo gani litabaki ili waweze kupangwa vizuri na wenyewe waendeleze shughuli zao za utafutaji. Natamani mradi huu uwe neema kwa wafanyabiashara wa Kimara Mwisho, alisema Msando.
Na niwasaidie watendaji. Mimi mwepesi kukasirika, lakini pia vile vile sichoki kumfundisha mtu jambo. Nyinyi mmekuja hapa, hamjakuta ng'ombe, mmekuta binadamu wanajitafutia riziki yao. Sisi tuna mradi tunataka kutekeleza. Hivi wewe moyo wako haukuumi kumsaidia huyu bwana akapata riziki? Yaani ukikaa tu kibinadamu huoni faraja hawa wote wakaenda nyumbani na shilingi 2,000 watoto wao wakala? Yaani tuache barabara, tuache daraja, tuache paki. Yaani wewe tu funga macho yako alafu isikilize nafsi yako kwamba leo hawa wanarudi nyumbani hawana hata 10. Umeona? Kwa sababu wewe unashikilia mradi kwamba hapa tunataka mradi ufanyeje? Uendelee. Sawa. Sijaona mahali popote hapa wananchi wamesema mradi usifanyaje? Lakini kila ninachouliza naona kuto kushirikishwa na kuto kuthaminiwa wananchi.